Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikomee hapo nisipate itifaki nyingine, najua nitakosea. Kwa hiyo sisi sote kwa muda huu tuwapo katika nafasi hii na mazingira haya, na mimi kama askofu wa Musoma, kilichotukusanyisha hapa kwa sasa ninapoongea ni ibada hii ya kumwombea huyu jenerali mstaafu David Musuguri aende katika safari ya amani kuelekea huko ambako kwayo tumeumbwa. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo maalum. Tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Tunaombea Jenerali Musuguri ni tendo la kiimani, kama vile tumeona matendo ya kijeshi tangu alipofariki, na bila shaka yatakuwepo matendo ya kimila au labda yameshafanyika. Sisi nasi hapa sasa tuna ibada ya kiimani. Na nipende ndugu zangu waombolezaji kuwaingiza katika maana rahisi kabisa ya imani, ambapo baba huyu aliingia kwa ubatizo halali. Wetu huyu jenerali huyu angepata nafasi ya kuongea na kila mmoja kabla ya kufa kwake, kwa vyovyote vile neno asante lingetokeza kinywani mwake, akiwashukuru wanafamilia, akiwashukuru ndugu jamaa na marafiki na wote waliohusika katika safari yake ya ugonjwa mpaka safari ya mwisho. Angesema asante, na kama alisema, alisema kwa wachache. Muhadhara huu tunapokuwa hapa, lengo letu sisi ni kumsemea asante kwa wale ambao alishindwa kutamka hivyo kwao. Asante kwa mke wake, asante kwa wasaidizi wake, asante kwa jeshi zima la wananchi wa Tanzania, maafande wote, asante kwa viongozi wa serikali, asante ndugu jamaa na marafiki. Asingekomea kusema asante tu, angesema pia samahani kwa wale ambao aliwakosea kwa kukusudia au kwa bahati mbaya. Ibada hii inatuunganisha hapa sisi tulio hai tuseme samahani kwa yale ambayo baba yetu jenerali wetu aliyafanya kwa makosa, kwa kukusudia au bila kukusudia. Aliishi kama sisi, ni mwanadamu, hakuwa mtakatifu. Makosa ni kitu cha kawaida. Ndio maana tunasikia katika somo la kwanza kutoka hiki kitabu cha Wamakabayo sura ya pili, Yuda anajaribu kuchangisha fedha drakima 2,000 kwa ajili ya kuomba msamaha wa dhambi, kuwaombea wale waliofariki vitani. Tendo hilo tunalo sisi Wakatoliki na lina nguvu, kuwaombea marehemu wetu, nia za misa. Na mkusanyiko huu unaitikia hiyo sauti ya Yuda kuwaombea waliokufa vitani. Mzee Musuguri hakufa vitani vya Kagera, hapana. Sasa anaanza safari nyingine, na sisi tulio hai ni watarajiwa katika safari hiyo. Najua kabisa yako madhehebu mengine yanachukia tunaposema kwamba kuna ufufuko, yanachukia tunaposema kwamba kuna kuwaombea wafu, yanasisitiza na kusema kwamba ukifa umekufa, umekwisha, hakuna kinachoendelea. Sisi tunaamini katika Kristo aliyezaliwa, akaishi, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka, atakuja tena. Tuna imani hiyo. Tuachieni imani hiyo, msichokoze chokoze na kuichafua. Tuachieni kwa sababu ndio tumeelewa hivyo, na imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo.
Yasiyoonekana. Waebrania 11. Jenerali mstaafu David Msuguri, tunakutakia safari njema na huruma ya Mwenyezi Mungu inayozagaa kwa yeyote wakati wowote ikukumbatie na upate nafasi ya kushiriki utakatifu na utukufu wa Mwenyezi Mungu na watakatifu wake huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu